Chumba hiki kidogo cha kulalia kimegeuzwa kuwa kiwanda cha vijana hawa wanne wabunifu waliounda kampuni yao wanayoiita Novator High Technology. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 16, Eugene Uwezo, ndiye msimamizi. Kwa vielelezo vya katuni, Eugene na vijana wenzake wanaiga na kutengeneza vitu vidogo vidogo vya elektroniki kama vile mfumo huu wa usalama wa nyumba au pia mfumo wa kutaarifu ikiwa kuna moshi nyumbani wakati huu kunaporipotiwa ajali za moto mara kwa mara mjini Bukavu.
Hii ambayo tunafanya haiko mchezo, ni mambo yenye tunaweza kufanya ndani ya nyumba nyingi hapa Bukavu kwa sababu ya kuokoa maisha, kwani twaona kama hii wakati maisha ya watu iko atake sana, iko inahatarika sana.
Pia wakati huu mgumu wa janga la korona, vijana hawa wamejaribu kutengeneza debe hili la takataka ambamo mtu anaweza kutupa uchafu bila hata kuligusa ili kuepuka maambukizo. Isitoshe, vijana wa Novator High Technology wametengeneza pia bomba la kunawia mikono la elektroniki linalodondosha maji kwa kubonyeza kidogo mahali hapa na maji yanatiririka yakitokea kwenye ndoo hii.
Si vijana tunafurahi kwa kuchangia kwa kupambana na hii ugonjwa wa corona. Tukifanya vitu kama hivyo itaweza tusaidia sana.
Kwa kutumia mbao, singa na taka walizokusanya mitaani, vijana hawa wanajaribu pia kutengeneza sanduku la kuhifadhi pesa linalotumika kwa kutumia nambari za siri na hata pia paneli zenye ishara za trafiki za barabarani. Lakini vijana hawa wanalalamikia baadhi ya changamoto zinazowakabili katika kutimiza ndoto zao.
Kwa sasa tuna ukosefu wa pesa, yaani tukanunue hiyo vitu vya kutusaidia kueneza mambo kama na hayo.
Changamoto nyingine kubwa ni uhaba wa nishati ya umeme, kwa vile mara nyingi wanalazimishwa kusitisha kazi zao kwa muda mrefu wakisubiri umeme urejeshwe. Licha ya hayo, vijana hawa wana ndoto ya kugeuza chumba hiki kuwa kiwanda kikubwa cha teknolojia miaka ya hivi karibuni.